Naitwa Bwana Marco Wino Jasireri, katibu mwenezi taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage wilayani Rorya. Taasisi ya Mwalimu Julius imekuandalia kongamano la kuenzi falsafa na itikadi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunafahamu kazi kubwa aliyofanya huyu mzee wetu kutimiza miaka yake saizi miaka 103 toka kuzaliwa kwake. Hivyo taasisi imekuandalia kongamano kubwa sana hapa wilayani Rorya, kongamano litakalofanyika kwa siku 5. Ndani ya hizo siku 5, kongamano litahusu tohara, kongamano litahusu upandaji wa miti, kongamano litahusu kukumbuka namna vilabu vyetu vya Simba, Yanga walivyofanya vizuri wakati wa kupiganiaji wa uhuru wetu. Timu ya Yanga ni sehemu moja wapo ya iliyochagiza upatikanaji wa uhuru wetu, kwani vikao vingi sana vilikuwa vinafanyika makao makuu ya Yanga, kwa sababu kwa kipindi kile ilikuwa ni nadra sana wakoloni kuruhusu watu kukusanyika. Hivyo kwa heshima ya klabu ya Yanga, taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, siku ya tarehe 13 tutapandisha bendera ya Young Sport Club juu ya mlima Rorya na sambamba na bendera ya timu ya Simba Sport Club, kwa sababu Rorya kuna mashabiki wengi sana wa Simba Sport Club. Lakini pia tutapandisha bendera ya Azam Football Club. Bendera ya Azam Football Club tutapandisha kwa sababu Azam ni timu ya kwanza kabisa kuamini kijana wa Rorya. Mpaka mwaka Azam wanapata ubingwa wa ligi kuu, kijana wa Rorya alikuwepo kwenye bench pale, ndugu Philip Alando. Kwa hiyo kwa heshima ya Philip Alando, wazee wa Rorya wameonelea wampe kijana wao heshima, pia bendera ya Azam Football Club pia ipandishwe juu ya mlima Rorya. Lakini pia tutapandisha bendera ya timu yetu ya Buturi FC. Buturi FC ni mabingwa ligi ya wilaya ya Rorya. Pia Buturi FC ni makamu bingwa ligi ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo Buturi FC ligi ya daraja la tatu, wanakusudia baada ya miaka 4 ijayo tutaona ligi kuu. Kwa hiyo wana matumaini ya miaka 4 ijayo Buturi FC itapata kuleta Simba Yanga, wazee wetu wakapata kuwashuhudia kwenye uwanja wetu. Naye amesemwa na viongozi wa Rofa wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa Rofa ndugu Abala na katibu wa Rofa wilaya ya Rorya Mwalimu Dennis. Lakini pia kutakuwepo siku ya tukio lenyewe ambalo litakuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Kongamano litahitimishwa kwenye uwanja wa mpira Olio Rorya, ambayo ni kata ya Rabuor, tarafa ya Rorya, tarafa ya Luimbo. Kongamano hilo wazee wameamua kuipa jina la Tohara ya Kizalendo. Kanda yetu huku ya North Mara, Tarime na Rorya, kanda maalum, mtu anayeheshimika sana ni Ngariba ambaye jukumu lake ni kufanya tohara. Hivyo ndugu George Simon Rubugu wameonelea wazee ambao walikuwa wakati wa kupigania uhuru, ambaye ni katibu mkuu wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ngazi ya taifa, wamempa heshima. Wanaona ni mtu aliyevaa vyema viatu vya baba wa taifa, hasa katika swala la kuendeleza falsafa na itikadi za baba wa taifa kwa jinsi alivyokuwa anataka taifa letu liendelee. Lakini pia tumefarijika kupata, tutakuwepo na wageni mbalimbali mashuhuri, viongozi wa vyama, viongozi wa dini, pamoja na wanasiasa wote, kuanzia wenye viti wa vijiji, wenye madiwani wastaafu, wabunge. Lakini pia kwenye hili kongamano siku ya hitimisho hilo tutakuwepo na ugeni kutoka mwenyekiti ngome ya vijana ACT Wazalendo ndugu Abdul Nondo. Nondo ana furaha sana kuwa Rorya. Rorya ni sehemu moja inaonyesha watu walivyo wana demokrasia, hawayumbi yumbi. Na itakumbukwa wakati wa uchaguzi 2020 Rorya ndio sehemu pekee rais wa awamu ya tano ndugu Rais Magufuli aliahidi baada ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi atakuja na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga baba ni kijana wa Rorya, na hata passport aliyotumia kusafiria kwenda nje ya nchi kipindi hicho ni passport aliyopewa kutokana na ukaribu wake na mzee Odemba Kagosi Jabilo. Hivyo kuelekea kwenye ile kongamano, mbali na tohara, kongamano kutakuwepo na riadha. Kongamano itapambwa na michezo mbalimbali sana.
Lakini zaidi kikubwa, siku ya hitimisho ya tarehe 17, ndugu mwenyekiti mstaafu UVCCM wilaya ya Rorya ndugu Sango Gungu Kasera ametoa ng'ombe kwa wanafamilia, watashindana. Baba atambeba mama mita 70 na mama atambeba baba mita 30 wakiwa wanakimbia, na mshindi atajizawadia ng'ombe mwenye thamani zaidi ya 500,000. Kwa hiyo kongamano litakuwa zuri sana, lakini zaidi ya yote tunafahamu Rorya kuna makundi mbalimbali. Makundi yaliyopo Rorya, kuna kundi la akina mama ambao wameolewa sehemu moja ndani ya kata moja, kuna makundi ya Simba na Yanga. Yale tofauti na Dr. Elisha Osati, kuna Dr. Didas Masaburi, Meya Didas Masaburi. Hakuna asiyemfahamu Meya Didas Masaburi. Ukizungumzia Dar es Salaam, moja ya viongozi bora sana wanaopatikana mkoa wa Dar es Salaam ni wana Rorya, ni wana kanda ya kipolisi Tarime Rorya. Ndio viongozi bora waliopo Rorya, waliopo mkoa wa Dar es Salaam. Dr. Didas Masaburi amebarikiwa pia kuwa na familia. Ukizungumzia familia ya rais wa awamu ya 4 ndio imetoa familia ina wabunge wawili, mama mbunge, mtoto mbunge. Lakini pia wana Rorya waga tupo nyuma sana, na sisi tunapenda tupambane hivyo hivyo, pamoja na kwamba Rorya ni kijijini. Lakini Rorya pia imetoa wabunge wawili wa familia moja. Familia ya Didas Masaburi, mama mbunge mkoa wa Dar es Salaam, binti mbunge jumuiya ya vijana mkoa wa Mara. Tuna wakili msomi Mabere Marando. Tukiwaambia Rorya waga tupo mbele, tupo mbele kweli. Kabla Antipas Lissu kuwa wakili msomi, kabla ya Kibatala kuwa wakili msomi, tayari Rorya tulishatoa kijana wakili msomi wa kwanza Mtanzania kuwa wakili msomi, ndugu Mabere Marando Nyaucho. Jasusi ni komando 1982. Sote tunakumbuka kilichotokea wakati ule. Moja ya watu waliozima yale maasi ni Mabere Marando Maucho. Mabere Marando Nyaucho ni mbunge wa Rorya na ni mbunge wa kwanza wa upinzani 1995. Lakini pia watakaopata tuzo siku hiyo ni Fadhili Maganya. Fadhili Maganya ni mwenyekiti jumuiya ya wazazi CCM Taifa. Utaona ni kwa jinsi gani Chama cha Mapinduzi kinavyopambana sana. Awamu iliyopita jumuiya ya kina mama walitoa mwenyekiti wa wazazi. Awamu hii wameamua mwenyekiti wa wazazi awe ndugu Fadhili Maganya. Tuna imani awamu ijayo mwenyekiti vijana taifa atatoka Rorya. Lakini pia kuna Bi Gaudensia Kabaka, mwenyekiti mstaafu UWT CCM Taifa. Mwingine atakayepata tuzo siku hiyo ni Bwana Otieno Igogo. Otieno Igogo ni rais mstaafu chama cha mawakala wa forodha Tanzania, Tanzania Freight Forwarder Association TAFA, na pia mjumbe wa FEAFA, chama cha mawakala wa forodha duniani. Pia mtu mwingine atakayepata tuzo siku hiyo ni ndugu Ochele Charles Obuto. Obuto ni mwekezaji wa Rorya, kijana wa Rorya, pia ni meya, mwenyekiti wa halmashauri mstaafu wilayani Rorya. Lakini pia ndugu Lameck Nyambaya. Lameck Nyambaya ni mwenyekiti chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam. Ona ni kwa jinsi gani kijana wa Rorya alivyoaminiwa mpaka kuongoza mkoa mkubwa kama mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wenye wakazi zaidi ya milioni 6. Anatoka kijijini Rorya, wilaya ya Rorya hakuna mtata mmoja, ni vijiji vyote. Toka mama wa taifa anazaliwa mpaka leo Rorya hakuna mtata mmoja, ni vijiji. Lakini pia ndugu Sam Maela, mtangazaji mwenye sauti yake na ndo mwasisi wa kipindi cha ITV dakika 45. Kipindi wakati wake kila mtu alikuwa anakesha kwenye TV kuangalia dakika 45. Kuna mtangazaji ndugu Dijara Rungu. Dijara Rungu ni mshindi, yeye ndo mtu wa kwanza binadamu mwenye tuzo nyingi duniani, nyuma ya klabu ya Al Ahly, nyuma ya klabu ya Real Madrid. Kwa binadamu, yeye ndo binadamu mwenye tuzo nyingi duniani, na tuzo zote amepata kutokana na kipindi chake cha Papaso cha TBC. Kuna mtangazaji Ezekiel Kamwaga. Utaona ukisema watangazaji 10 waliopo Tanzania bora, lazima utapata watangazaji 4 wanatoka Rorya au 5. Ezekiel Kamwaga, msemaji mstaafu Simba Sport Club, mchambuzi na mhariri wa vyombo vya habari. Kuna Chief Odemba Junior, mtangazaji Star TV, kipindi cha medani za kisiasa. Hao wote ni moja ya vijana wanaopatikana wilayani Rorya.
Kuna mwalimu bora 1986 Mei Mosi, Mwalimu Otuo Mapita. Bondia Mada Maugo. Kuna Miriam Odemba, mwanamitindo wa kwanza ambaye ukienda kwenye majiji yote ya Ulaya utapata picha zake, ni mwana Rorya. Judith Wambura, Lady Jaydee, msanii bora wa kizazi chote wakati wote nchini Tanzania. Kuna Baraka Omolo, Baraka da Prince, anawakilisha Wanarorya walivyo watu weusi, hajawahi kubadilika muonekano wake, ile ndio asili ya Rorya. Kuna Christis Magori, mkurugenzi, mjumbe bodi ya wakurugenzi Simba Sport Club, pia kiongozi wa Simba. Hata ile tano waliopigwa Yanga 5-0 wakati ule waliokuwepo kwenye kamati ya ufundi ni ndugu Magori. Kuna Philipa Lando, mchezaji amewahi kuchezea Kagera FC, Azam. Mwaka ambapo Azam wamechukua ubingwa wa ligi kuu, Philipa Lando alikuwepo kwenye benchi la ufundi. Hii inamaanisha benchi la ufundi likiwa na kijana wa Rorya, taasisi yote likiwa na kijana wa Rorya, mafanikio waga ni rahisi sana kupatikana. Patrick Israel Mwenda, mchezaji tegemeo timu ya taifa, mchezaji tegemeo klabu ya Simba Sport Club. Lakini kuelekea siku ya kuhitimisha kongamano, taasisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inatambua mchango wa wazee wetu. Inatambua mchango wa wazee wetu waliofanikisha upatikanaji wa uhuru, upatikanaji wa muungano na upatikanaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Napenda kunukuu maneno ya mkuu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Matambi, siku ya muungano uwanja wa Nyasha alisema, na nukuu, "Vijana Wanamara tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele kwamba kuna mmoja ya kati ya wasisi wa muungano wetu wa Tanzania, kuna mmoja ni Mwanamara. Nasi Rorya tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki, uhuru wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna vijana wa Rorya wamechangia kwa asilimia kubwa. Vijana wa Rorya wamechangia uhuru wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa asilimia kubwa kwa njia gani? Ukizungumza zamani kabla uhuru haujapatikana, kulikuwepo na umoja wa Waluo ambao ilikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kusomesha vijana wa Kiluo. Ule umoja ulikuwa chini ya mwenyekiti ndugu Robert Ouko Makaseda, ni Mkenya, amehudumu pamoja na kuwa waziri nchini Kenya, ndiye alikuwa mwenyekiti wake, huku wazee washauri wakiwa ni Gor, ambaye leo kuna timu ya Gor FC Gor Mahia. Lakini kwa huku Tanzania kulikuwepo na Chief Odemba Kagose. Chief Odemba Kagose ndo alikuwa anaratibu mikutano yote. Kwa hiyo mikutano yote ya umoja wa Waluo ulikuwa unafanyika Rabuor, Buturi, wilayani Rorya nchini Tanzania. Yule chifu ndiye aliyeratibu mikutano yote. Kuna mkutano wa mwaka 1950, mwaka 1953, mwaka 1957. Kwa hiyo ukizungumzia vijana, ule umoja wa Waluo uliokuwepo kwa kipindi kile ulivyochagiza kupatikana kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ndio maana huo kupitia huo umoja ndio uliomtoa John Okello akatumwa kwenda Zanzibar, kwa ajili ya kwenda kufanya aliyetangaza mapinduzi ya Zanzibar ni John Okello Mluo.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.